Hali gani mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili ya usiku wa leo. Tuanze kwa kuiangalia mifumo ya upepo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika mwambao wote wa pwani ya bahari ya Hindi pamoja na maeneo ya ziwa Victoria, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Hata hivyo, tunaona kuwa maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na upepo wenye ukavu isipokuwa maeneo yaliyo katika ukanda wa pwani pamoja na maeneo ya kusini mwa nchi yetu, na kwa hiyo viashiria vya mvua vinatarajiwa katika maeneo hayo. Tunaona katika ramani yetu kuwa kuna viashiria vya mvua katika maeneo machache hususan yaliyoko kusini mwa nchi yetu. Na kutokana na hali hiyo, kwa usiku wa leo mpenzi mtazamaji, maeneo ya mikoa ya Tanga pamoja na Dar es Salaam yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya visiwa vya Unguja, Pemba, Mafia pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Lakini maeneo yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye hali ya mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mikoa ya Kagera, Geita pamoja na mkoa wa Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mikoa ya Mbeya, Songwe pamoja na Njombe yanatarajiwa kuwa na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama hii pia mpenzi mtazamaji inatarajiwa katika maeneo ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja, Pemba na Mafia. Lakini katika mkoa wa Morogoro, mkoa wa Iringa, mikoa ya Arusha pamoja na Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama hii ya mvua nyepesi pia inatarajiwa katika maeneo ya mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara. Maeneo yaliyosalia mpenzi mtazamaji yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye hali ya mawingu kiasi. Kufikia hapo, mamlaka ya hali ya Tanzania TMA hatuna la ziada. Jina langu ni Daniel Masunga na kutakia usiku mwema.